Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Mursil Mursal.
Ya Mursil Mursal, Mursil Mursal.
Ah, hiyo nitaweza kweli.
Mursil Mursal.
Mursil Channel.
So subscribe channel ya umse, akona content
Na finally msikose kusubscribe kwa nani?
Mursil Mursal.
Mursil Musa.
everything you need to know and every other thing you don't need to know, you will know.
Niĩ ndĩ Mũkenya, Mũgĩkũyũ.
Waambie.
Mũthiĩ mũteng'ere kũu ihenya ihenya.
Nini? Biriani kubus. Chapia na Mursil. Keep it. Keep in, keep in, keep in. Yo yo yo, watu amazing aje, mko poa? Mko vipi? Mko safi? Hapa hivi niko Karwa bus station na natembea bado nasaka wa Kenya. Lazima wa Kenya, lazima tutembee na Wakenya kabisa, na Wakenya lazima wajue vipi kunaendeleaje huku. Hata mkiona kamera, hebu angalia angalia, niko hapo Karwa bus station, angalia Wakenya tutembee na hao, si ndio? Anyway, naelekea sasa hivi area fulani, tuonane baadaye. Wakenya lazima wazungumze, si ndio? Ndio swali wangu, team strong, team strong, team strong, team strong. Gulf iko power. Yeah. Kama kawaida Chapia na Mursil 1 on 1. Tunazunguka na tukipata, tafadhali ongea na mimi nikusikize, Wakenya wakusikize, patiana motivation. Na pia useme unaendeleaje, afya yako iko vipi? Yeah, si ndio hivyo? Kabisa kabisa kabisa, team strong. To the next chapter mde tuonane. Kabisa bro. Yo yo, tumetoka mtu wangu, tunaelekea Doha manzi. Tunaelekea Doha.
Doha
Tuko kwa Karwa bus.
to go Karwa bus.
Karwa bus tuko tunaelekea Doha. Chapiana Mursil 1 on 1 Gulf Street Tour kabisa mtu wangu. Cheers. Tuonane Doha watu wetu. Niona kwa barabara, salamie. So, tunataka Wakenya wajue vile mnaendelea. Unajua pale hivyo mtaani ama hapa Gulf kuna wasichana wanafikiria kila demu ako huku hivi anafanya kazi za kemboi, unashika. Hawaamini kama kuna mtu anafanya kazi kwa hao ni kama anatoka nje, unaona? Hawaamini kama wako free. So pia kuna pia dem ako pale mtaani ako na passport, angependa kuja huku hivi majuu na anaulizia kati ya nyumba, anaulizia kati ya hao na kazi ya normal ni gani poa kwake. So mimi ningependa tu nishare idea na nyinyi, at least mwambie pia, si ndio? Acha kiasi au mademu mwenye pale mtaani wako na passport na wangependa pia wakuje huku hivi, si ndio? At least motivate kiasi, shika kwa tunaanza naye. So ni aje mam?
Poa sana.
Uko aje?
Poa poa.
Kwa majina mimi ni Mursil Mursal na hiyo ni ya Chapiana Mursil ama 1 on 1 na Mursil, na ni YouTube channel, the first YouTube channel in diaspora ya watu ku expose, yani kuona diaspora vile iko na pia kuchanuana, educating, entertainment and other purposes ya Gulf area. So kwa majina tena nani jina?
Mimi naitwa Jamila.
Oh, Jamila. So guys, Jamila kwa hapa hivi anataka kutuambia how experience na alifikaje huku. Jamila, ulifikaje Gulf?
Mimi nilienda kwa agent, nikajaza fomu zangu kila kitu na nikakuja Gulf.
Naam. Naam. Ah, ndio wajipata hapo hivyo, si ndio?
Eh,
So naona hapa hivi mnatembea. Unajua kuna mtu pale hivyo nje. Anasema oh, huko hivyo wanateswa, hata hawezi tembea nyumbani, hawezi fanya nini nyumbani. Sasa sijui bwana waambie yako mtu wa pale hivyo home anataka kufanya hii kazi unafanya hapa Gulf. Je, ushaiteswa? Na je, how is life Qatar?
Life Qatar iko poa. Ah, na mimi vile naweza sema msichana wa nyumba kuteswa, kitu ya kwanza ni ujitesa.
Kabisa.
Sababu sisi wa Kenya ni kimbelembele.
Aha.
Ukikuja huku unaonyesha Mwarabu unajua sana.
Aha.
The end of the day Mwarabu anakutesa. Mimi nilikuanga Saudi miaka 2 na miezi 3, sikuteswa na mtu.
Naam.
Even though sikuwa na off day, but sikuteswa na chochote.
Ah.
Kazi ilikuwa normal, chakula nakula vizuri, freedom nilikuwa nayo, lakini hakuna kutoka nje. And
Hapo kwa pesa kidogo. Which challenges yenye umeona that ni ngumu sana hapa majuu yenye mtu anaweza pitia kama ni demu?
tuseme challenge zile ngumu hapa Qatar na ama Gulf ni kufanya kazi bila off day.
Aha, Gulf. Aha. Haya, na ule demu akusaka pale mtaani, utamwambia nini ndio ili aweze kufika hapa hivi bila kwenda ili asikufe moyo?
Mimi chenye naweza ambia demu ako pale mtaani anataka kuja Gulf, kitu ya kwanza ni kujituma, ajitolee.
Naam.
Kitu ya pili, kimbelembele aache airport. Kitu ya tatu akikuja hapa, yani unajua sisi wa Kenya tuko educated na tunajua mambo mengi.
Naam.
But ukikuja hapa Gulf unacheza chini, unajifanya hakuna kitu unajua.
Pole. Ah, kabisa.
So ya mwisho kabisa, sasa ni Ramadhan. Watu wengi wasikia ati nataka kukemboi, kama nikemboishe. What can you say to those people?
Mi naweza ambia watu maisha mwenye ako ndani saa for now, naweza mwambia akae ndani, sababu maisha hapa nje, wenye wako makemboi hapa nje, maisha si rahisi hapa nje ni patamu, so vizuri kukaa ndani.
Ule mwenye kwa nyumba sana sana, ule mwenye kwa nyumba anataka kukemboi. Eh? Ukae ndani. Asante sana. So guys, eh? So guys, huyo amekuwa Jamila, ametuambia experience kidogo na next tuende kwa next atuambie pia kidogo. Ama Jamila, is there anything yenye ungependa kwa add yenye maybe nimekuchelewesha ama hivi ama hujasema, waambie tusikize tu.
Mi naweza ambia wasichana wenye wako ndani wavumilie maisha pale ndani.
Naam.
After 2 years unaweza itisha bosi wako NOC na atakupatia, utakuwa freedom na utabadilisha kazi na utapata kazi poa.
Aha.
Wenye wako Kenya anaweza waambia wajaze mafomu, mtu achukue passport yake, tafuta agent mzuri, kuja kazi, kuwa mpole, fanya kazi. After 2 years unaweza pata freedom yako.
Kwa hivyo Gulf is all about men.
But mambo ya kusema ati Gulf kuna shida, hakuna shida huko.
Ah, kwa hivyo Gulf is all about just to relax tu, kujifanya mjinga.
Ni kujifanya mjinga, yani utulie, yani utulie yani.
Kama thanks so much. Need to please you can. Come please, madam, ma'am. Come. Come. So next huwa amekuwa Jamila. So sijui acha ajiintroduce atuambie jina yake nani na pia tuweze kujua pia ameonaje.
Poa sana.
Ukoaje?
Mimi niko fiti kabisa.
Uko fiti? Umeng'ara kama umeng'ara yellow. Yellow yellow hivi, eh?
Thank you. Thank you, thank you.
Mna moja ile yellow yellow. Ama ni favorite color. So ni aje mtani wapi?
Yani niko Kenya Embu.
Eh, mbo ya.
Yeah.
So unaniambia that vile ulifika Gulf hapa hivi. How was the experience? Your experience Gulf hapa hivi?
Wacha niseme penye nilikuja through agent na nikapata sponsor kwa ubaya, tumesukumana vizuri.
Hebu nichukue Yeah. Naam.
Ni jambo ni kujituma tu, unajua chenye kimekuleta hapa, unachapa kazi kweli.
Sema
Je, wanasema that Kemboi ina pesa mingi. Sijui mbona wewe hujaenda huko Kemboi ina pesa mingi ile. I don't know mbona wanasema iko pesa mingi na nyinyi hamjaenda bado.
Sasa inalingana na mtu, maybe tamaa ama ni kulingana na mtu tu, alafu you just appreciate what you have and with the time next time itakuja na pesa hiyo mingi unataka.
Oha. Kando na other things, what challenges yenye ume experience hapa hivi Gulf so far yenye unaona that hey, ni ngoma ni noma kwangu ama hey, sasa nishazoea kitu kama hiyo?
Acha tuseme tu ile ngumu, kazi ni mingi.
Kazi ni mob.
So
Jituma.
usipojituma, my friend, hautamake.
Hautaweza.
But ukiwa na goal utaweza.
What about weather? Weather inapeleka aje?
Weather iko sawa juu sasa una shida, AC iko kila area. So sioni shida ingine.
Is there any advantage and disadvantage and advantage ya nyumba na kuna ile main house na kuna house to house? Can you tell us one advantage ya main house na disadvantage ya hiyo? Unaelewa vizuri? Yeah, tunaweza kuambia main, one main na one house to house tena na disadvantage
Tuseme advantage ya main, you are provided with everything, lakini hii ingine unakuta kuna kitu utajishughulikia.
Aha.
Yeah.
Disadvantage?
Tuseme disadvantage hii ya house to house, utakuta unatumia more expense, lakini hii ingine at least uko na pesa una save.
Aha, hapo nimekupata vizuri. Ah, sasa mimi naona gari yenu imefika.
Yeah.
Na nafaa muende. Huwa hata tu jina tu.
Angela.
Angela. Angela, mambo? Uko poa?
Bye.
Eh, sawa, asante.
Eh, uko poa, uko smart. Kutoka wapi mtaani?
Hao Kakamega.
Kakamega. Hebu waambie big up Kakamega girls. Na mfanye kazi kwa bidii.
Mfanye kazi kwa bidii nawapenda.
Haya, ya mwisho. Ule mwenye pale mtaani, ungemwambia nini ili afike pale huko? Word moja, word moja mwambie tu word moja tu. Wewe ni mwoga. Ah, guys, all our ladies from Kenya wali accept wakapata time yao, tukaongea nao. Manze jo, is just amazing, amazing. Mmesikia vile iko manze, ni kujituma, kujituma, kujituma mbaya. Rasi, si ndio? To the next chapter manze, team strong, Gulf iko power kabisa. Ni chapiana Mursil one on one, niko street. Bro, hapa ni wapi?
Hapa ni Suk, hapa ni Suk Wakif.
Suk. Yeah, hapa hivi kuna Karwak bus station, si ndio?
Suk Wakif.
Sasa hapa ni Suk manze.
Ya Karobasi.
Bado tuko bado tunaendelea bado na ni usiku na lazima tuwaletee hii station kama kawaida. Just subscribe, subscribe, subscribe na ili tuzidi kuwa na moyo wa kuchangamka katika hii street ya Gulf. Guys, to the next video mtu wangu.